Tokea Dodoma anasema kwamba amefanya kazi miaka 19.
Miaka 19.
Miaka 19 mtume hajawahi kuongezewa mshahara.
Miaka 19.
Miaka 19.
Mshahara uko pale pale.
Uko pale pale mtume. Na kile ambacho alichokuwa anapewa bado kilikuwa kikiingia kwenye akaunti yake, bado kinakatwa.
Alichokuwa anapewa nacho kinakatwa.
Alichokuwa anapewa mtume Nacho kinakatwa.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi na kunyanyua simu yake siku ya Jumapili, mtume, mama huyu ameongezewa mshahara kazini, lakini kingine amepandishwa cheo kazini.
Ndani ya siku 7.
Ndani ya siku 7 mtume.
Mama, uliinua simu?
Ndio mtumishi.
Ulipoinua nini kimetokea?
Huwa nafuatilia maombi kwenye TV, sijawahi kufika hata hapa.
Uliinua kule kule nyumbani?
Kule kule nyumbani. Lakini nikashangaa nimeona message naambiwa mama, mshahara wako umebadilishwa na cheo umepandishwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Watakupandisha, wataka hata kama walificha wapi watatoa. Hata kama jina lako walilifukia watalifukua. Mama njoo, njoo. Miaka 19.
19 baba.
Unajua unafanya kazi kwa huzuni, si ndio? Unaona waliokutangulia wanapandishwa mishahara.
Wanapandishwa na vyeo kabisa.
Wewe uko pale pale.
Niko pale pale na nafanya kazi ya kutoa dawa ya usingizi. Daktari wa usingizi.
Daktari wa usingizi.
Nusu kaputi.
Inakuumiza.
Inaniuma sana.
Lakini unafanya kazi.
Mpaka nakaribia kustaafu, mshahara ni mdogo sana.
Mpaka unakaribia kustaafu.
Na mume wangu amefariki. Na mume wangu ameshafariki.
Baada ya upako Historia imebadilika.
nimepata kila kitu. Hata na mguu ulikuwa unauma nifanyia operation miaka 9. Sasa hivi natembea najiunganisha nyumbani.
Umepona sasa? Pigia Yesu makofi.
Kabisa mtumishi.
Neema.
Asante mtumishi, Mungu akubariki sana.
Shukuru Mungu amekutendea.
Na leo ndo nimekanyaga hapa.
Amen.
Nimetoka Dodoma jana.
Ukaamua kutoka Dodoma kuja.
Mpaka hapa.
Utukufu wa Mungu, nenda ukafanikiwe sana. Na siku zako zilizopotea zote zinalipwa mara 7.